Na mtazamaji, tukiangazia taarifa tulioipa kipaumbele ni kwamba mtu mmoja ameaga dunia, wanane wakinusurika kifo huko Mombasa baada ya kunywa maji bahari Hindi baada ya boti lao kuzama maji. Na manusura hao ni miongoni mwa Wakenya waliofika fukwe za bahari kusherehekea sikukuu ya Krismasi na waliopolewa na kukimbizwa hospitalini kwa matibabu. Tumpate sasa Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Hali ya mshike mshike na simanzi ilitanda katika ufuo wa Jomo Kenyatta Pirates, kaunti ya Mombasa, baada ya watu wanne kunywa maji bahari Hindi. Inasemekana wanne hao wakiwemo watoto wawili walikuwa wakijivinjari kwenye boti, lakini likazidiwa na mawimbi na kupenduka, walishindwa kuogelea.
Respect water. It's a friend, but it can also be very, very violent sometimes. So we have to be very careful. When you go there, do your businesses or for leisure or money, please make sure that you have the right gear to be able to do your business in the waters.
Waliopolewa na wapiga mbizi na kukimbizwa hospitalini, hali yao ikisemekana kuwa hali mahututi. Ni miongoni mwa Wakenya waliotembelea ufuo wa Jomo Kenyatta kujivinjari, ila turaha ikawageuka kuwa karaha. Inasemekana mmoja ameaga dunia, watatu wakiendelea kupokea matibabu.
We also have our ambulances there, but most important is to guide the revelers, people who are coming to enjoy the beach, to also keep them be aware of certain risks that can come. But most important, we are there to support the people who are enjoying their holidays.
We have two boats patrolling in the water, and then we have enough personnel patrolling along the beach line to ensure that no one comes here with an intention of maybe grabbing people's property and trying to maybe mistreat our visitors. So we are very alert.
Mbali na tanzia, baadhi waliofika eneo hilo wanasema walivutiwa na mandhari ya bahari na walifika na familia zao kuogelea. Biashara pia zilinoga, wachuzi wakiuza bidhaa zao licha ya idadi ndogo ya watu ikilinganishwa na sherehe za Krismasi zilizopita.
Mombasa kuna raha mingi, kuna starehe mingi, kuna kubarizi kuzuri, ni mahali mzuri watu watembelee Mombasa.
Ndio kukutana na watu, kujivinjari na kujifeel tu niko poa.
Tunafurahia sana kuogelea juu kama place kama Nakuru hakuna hiyo maji mingi. Yeah.
Huku hayo yakijiri, meli ya MV Nautica ilitia nanga bandarini Mombasa mwendo wa saa 10 alfajiri ikiwa na watalii 572 kutoka mataifa mbalimbali ambao wamefika kutalii nchini siku ya Krismasi.
I can without a doubt say that out of the arrival of this cruise ship today, over almost 100 million will be injected in the economy through tourism activities, including visits to different attractions as well as accommodation. And so far we know a charter is left to Tsavo, and we know many others are leaving to other destinations.
We are planning to have cruises between Port of Mombasa, Port of Lamu, Shimoni, and even if possible up to Zanzibar and Pemba.
Walizuru mbuga ya wanyama ya Tsavo, fuo za bahari na hata vivutio mbalimbali pwani ya Kenya.
Exciting wildlife parks here, probably the best in the world. And you got the noisiest band I've ever heard.
This is my first time here. I hope I will have time to maybe explore your city a little bit and enjoy your domestic and cultural offering.
As a government, we intend to grow cruise tourism as a niche product. We expect to have at least 3 more cruise ships by the end of March 2023.
Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.